Kwa stori zenye vitamin usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Milers Choice. Baada ya kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
Ninafanya kazi kwa shida na kesha tena silali, unachukulia barida.
Yes, ebane, tukiwa tukiambia kwamba duniani ni watu wawili wawili, lakini pia isiwe kesi. Oh, hii inaitwa Milers Choice, mimi naitwa Ezma Millers, update kila siku ambaye naweza kukupa zile stories zote ambazo umeweza kumake headline, lakini pia zile choices za zote ambazo umeweza kuzi point kupitia kwa wetu wa Instagram. Tunatumia kama Milers Choice, kuonyesha comment yako hapa tusanuke na ipi na ni mimi mtu mzima Ezma Millers. Yes, ndio naweza nipite nazo hivi. Lakini pia hiyo iko sub topic, back to the main topic. E bana, Harmonize. Unajua Harmonize mmoja kati ambao wasanii ambao wana utani utani mwingi sana. Unajua kuna zile joking ambazo anakupa nazo, unajua zile. So Harmonize ni mtu fulani ambaye anapenda joking, hata kama ni mtu ambaye ana maelewano labda na sehemu fulani, lakini anaweza kufanya kama joking fulani hivi, ingawa watu wengi watamdefine tofauti, lakini pia isiwe kesi. So issue kubwa, Harmonize ameweza kuposti video ikionyesha kajibaba fulani hivi, naweza kasema hiyo maana ni jitu fulani mfupi mfupi, afu design kama anakula bata, afu mnyamwezi yani kanyamwezi bwana, au sio? So Harmonize anaweza kuposti hiyo video zeni akaweza kuisindikiza na caption ambayo inaweza kuandikwa hivi: "Kwa haraka haraka nikajua bosi wangu wa zamani, duniani wawili wawili jamani, na anapopendaga kupari, yani ni yeye kabisa." Zeni akaweka emoji fulani hivi kama ana uhakika na kile anachokiandika hapo, sio? Lakini pia kwenye comment watu waweza kudondosha mitazamo yao, lakini ukifuatilia zile comment zote watu wote wanamfananisha huyo hiki kijibwana wanafananisha na Salam SK, lakini pia ukiweza kufananisha na uongozi aliotoka Harmonize ambao ni WCB Wasafi, bosi wake nani? Bosi wake Harmonize Salam SK ndio kama amefanana sana na huyu hapa, yani sio kama amefanana naye usoni na vitu kama hivyo, hamna, ila bati ukiwaangalia muonekano ni muonekano, yani zewewe hapa mweupe na jinsi amekaa kichwani kipara nini hivyo, na unaweza kusema kama huyu ndo mwenyewe kabisa kama mlenga hapa Harmonize. Lakini pia isiwe kesi. Oh, inaitwa Milers Choice, mimi naitwa Ezma Millers. So point ya msingi usiache kusubscribe hapo chini ili mtu wa kwanza kupata stories zetu zote ambazo tunaweza kuzitupia kila siku. Lakini pia isiwe kesi, unaweza kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Milers Choice, yani tukazidi kusound good na kuweza ku work good. Oi, isiwe kesi man.